Jombani kuambia kitu. Jombani kuambia kitu, kitu factor kusaidia jomba, si mnajua sichekesho less fresh. Ah, jomba, kuambiana kupo kusikiza ndo hakuna. Kuambiana kupo kusikiza ndo hakuna. Mimi niliwaambia last time kuhusu Willypaul. Nikaelezea kuhusu Willypaul. Sasa mnaona. Mimi sijui, maybe inaweza kuwa ni red card, maybe inaweza kuwa ni maringo, maybe inaweza kuwa ni kiburi, whatever way ndo anajua ni kitu gani nafanya mpaka haizi pata chance, haizi itwa kwa show kuperform. And that's why watu ulizanga Willypaul ana survive aje, juu yeye kitu ana depend tu ni platform kumlipa. Yeye ana depend on platform juu hakuna siku utaona akipa advertise anything, hakuna siku utamuona anaitwa shows. And is the best, we cannot lie, Willypaul is the best performer in East Africa. Hakuna mtu anamweza. Willypaul is the best performer in East Africa. Anaweza tingisha stage mbaya sana, anaweza simamisha crowd. Hmm? Lakini kitu yenye nashangaza, hakuna siku utamwona ameitwa. Yani I don't know why, I don't know promoters, organizers. Maybe siku moja wakuja watuelezee mbona, kwa nini hamuitangi Willypaul kwa show. Na Willypaul pia mwenyewe pia atuambie on his behalf, pia atuambie kwa nini, because sisi kama mafans ndo tunaumia. Sisi kama mafans tunatamani siku moja tuone Pozze kwa stage. Sisi kama mafans tunatamani siku moja tuone Pozze yuko O2 Arena London. Sisi kama mafans tunataka kuona siku moja Willy Pozee ako na concert yake Nairobi, concert yake tu mwenyewe kwa stage, si ati concert yake si nini. Willypaul ni msanii mkubwa, you're not supposed to perform kwa clubs. Kwa hizi local clubs watu wata, yani Willypaul mazee, mimi sijui, mimi natamani sana ukuje uambie wa Kenya na organizers na promoters pia mtuambie ni vigezo gani mnachukua ndo mlete msanii kwa show, ama Willypaul ako na nini ama ako na shida gani, eh? Mtuambie, kuambiana kupo kusikizana ndo hakuna, we are outside. Chi.